Mapito kwa mjane anaponyang'anywa mali. Mapito kwa wanandoa wanapofarakana. Mapito kwa wasomi wanapofukuzwa kazi. Mapito kwa wachumba wanapodanganya.
Kwanza hebu tu exhaust hayo maneno mawili, utakatifu na ndoa.
Duniani mapito ambayo kweli
Utakatifu ni kusema nini? Utakatifu ni kuipata haki isiyopatikana kutokana na mwanadamu mwenzako au kwa kiumbe chengine chochote kile chini ya mbingu na hata katika mbingu. Utakatifu ni haki inayopatikana kutoka kwa mmoja tu anayeitwa Yesu Kristo. Utakatifu hupatikana kutokana na muumba aliyekuumba, na utakatifu uja kwa njia ya kumwamini yeye na kumtii yeye aliyekuumba, ambaye si mwingine ni Yesu Kristo. Muumba alipompatia usingizi Adamu na kumtoa ubavu na kufunika kwa nyama na hatimaye kumfanya mwanamke na kumwamsha Adamu na kumpata mwanamke yuko mbele yake wanayefanana naye. Hakuna itikadi ilifanyika hapo katikati. Hakuna masharti yalipewa Adamu atimize kwanza ndio afanyiwe hiyo. Iko basi, kama hakuna masharti leo, tuangalie masharti haya yanaingia vipi na yanatoka wapi. Basi ni nani Adamu alipatia mahari nani ndio akampata Hawa? Mbona muumba hakumpatia Adamu masharti ili huyu awe mkeo? Adamu, uende ukanitafutie ng'ombe 5 huko msituni uniletee. Na Paulo naye anasema hatupo chini ya sheria bali tupo chini ya neema. Hiyo inamaanisha nini? Inamaanisha mambo yote kwa aliyeamini. Aliyefanya nini? Anastahili kuyafanya mambo yote yaliyo ya sawa na ambayo ni ya haki kwa njia ya imani, si kwa njia ya kutimiza sheria. Na utasikia wanapokuwa katika bargaining ya mahari, unasikia wazazi wa msichana wanasema huyu mtoto wangu amesoma mpaka university, kwa hivyo ni lazima niregeshewe gharama zangu za kumsomesha. Huyu mvulana ndiye hajasoma. Huyu mvulana hajasoma, yeye ni dubwashi, hajaenda shule, hajasoma, na yeye gharama zake zitarudishwa na nani? Wakati ni sasa, maana utakaposhirikishwa imani ambazo ni za mila na itikadi, umemtenda Yesu dhambi, na hiyo ndoa yako imeingia unajisi. Kama ni mwenye dhambi, kama ni mtaifa, sina vita na wewe, fanyeni utaifa wenu, fanyeni vituko vyenu, maana mataifa ni wa vituko. Lakini hili ninalofundisha ni la watakatifu na wateule, maana mataifa walizoea kubebana na mashaka, lakini ninalofundisha lataka kutakasa maisha ya watakatifu, lataka kuwaondolea lawama wateule wa Yesu, maana siku zimeisha na tumeandaliwa makao matakatifu mbinguni. Twende tukaribu. Aha, Rehema.
Tumsifu Yesu. Mimi naona mahali imefikia, hata ijapo mtumishi umetuambia ya kwamba ni kwa ajili ya watoto wetu, lakini naona mahali imefikia itabidi hata sisi ambao sasa ni kama tayari tumeshajiingiza kwa wale ambao hawajaokoka, itabidi na sisi tuchukue uamuzi wa kisawasawa na tuwaambie wale wazazi wetu ukweli, kwa sababu kama sisi Wagiriama tuko na tabia moja ya kwamba nimeolewa, halafu pengine babangu amesema anataka 50,000, halafu yule mme wangu ametoa 10,000.
Kuna baki ya 40,000. Sasa mume wangu pengine hajapata ile nafasi ya kumalizia lile deni. Sasa sisi Kigiriama huwa yule babangu anakuja pale kudai, apate apate, akikosa ananibeba ananirudisha nyumbani. Anasema sasa mahali imefikia, kwa sababu unaona nimekudai kwa muda mrefu na hunilipi, itabidi sasa huyu mtoto wangu naenda naye mimi. Sasa hapo vitakuwaje? Sasa naye mme wangu hajaokoka, babangu naye hajaokoka. Sasa mimi mwenyewe sasa ndo nimejua haya. Sasa sitabidi nijieleze ukweli, kwa sababu sasa nikikataa vitakuwaje?
Utabidi usimame kidete, utetee ndoa yako. Sikiza, ndio maana umesikia sheria haiji kujenga, inakuja kubomoa. Maana sasa aliwekewa sheria, lazima alipe zote 50 ndio wewe ukae kwake kabisa. Lakini kwa sababu hajalipa unakuja kubebwa. Sasa wewe unakuja kubebwa, kwani ni mbuzi? Wewe ni mbuzi ati unawekwa kamba upelekwe? Uwezi ukasimama na ukamwambia baba yako, hapa sitoki, ni kwangu, uko na kwako na mke wako. Uende ungoje, zikipatikana utapewa, hazikupatikana hiyo iliisha, nilipata mume wa kunioa na ninaendelea na maisha. Mimi nashangaa. Yaani Wagiriama ati anafuatwa, anaenda anachukuliwa bibi anarudishwa nyumbani ati kwa sababu bwana hajalipa mahari. Sasa tena vituko gani hivi? Huyo babako ndiyo mume wako ama huyu mume ndiye mume wako? Alafu sasa ukirudi huko na aoe mwingine na asahau mambo yako, utaanza kutafuta mwingine wa kukuoa. Je, hiyo ni nini? Si uzinzi mnafanya? Nani amesababisha? Sheria, mzazi, itikadi na mila imesababisha hayo. Imevunja ndoa, imeharibu kila kitu. Huyu amekosa mume na alikuwa na mume. Huyu amekosa mke na alikuwa na mke. Inabidi basi atafute ambaye hana maagano, na ni wengi wamejaa, wao nafikiri ni wachache. Hata mimi ukiniletea kujua siuende. Siuende, uone wewe nafikiri ni wangapi ukiangalia hivi. Siuende kwa ujinga wako. Na kuambia hii ili nikutie wivu ya kwamba ujue umeolewa, hiyo ndio nyumba yako na una haki nayo kutoka kwa muumba wako, na Yesu Kristo amekuhakikishia ni yako. Hayo mengine tuachane nayo. Kuna nini akijalipwa usitake kujua, na baba yako asije kukufatafata hapa. Akija na hizo story, umeijua haki yako leo, mwambie baba yako hapa sahau, rudi kwako. Kama kuna kitu utaletewa, kama hakuna shukuru, ungoje siku zako uende kwa Yesu. Patia Yesu sadaka ya makofi. Patia huyu mike.
Ingine nataka kuongeza kitu kidogo. Kuna wale wenye wamelipiwa nusu, halafu kuna wale wenye hawajalipiwa chochote kabisa. Sasa kikwetu sisi pia Wagiriama huwa hawatambui ya kwamba umeolewa. Wanasema ya kwamba umewekwa kinyumba. Wako huko lakini wanasema kwamba si bwanake huyo, ni mtu tu amefanya kumweka kinyumba. Kwa hivyo wanakaa, ijapo kwa sababu nimeamua na huo msimamo huo wa kwamba siwezi toka hapa kwa sababu imani yangu inasema ni hivi na hivi. Lakini sasa itafikia mahali kipasuke, yani nife. Sasa nikifa wanakuja kunibeba kwa sababu wanasema kwa sababu huyu hakutolewa hata shilingi. Haya, sasa vile ni kazi yako wewe bwana imeisha, tunakuja kuchukua mtoto wetu tunaenda kumzika. Sasa hivyo na
Basi kwani kuna kesi hapo? Si mmempunguzia mzigo? Chukueni na muende kwa ama, hata mkitaka nitawasindikiza. Mwataka roli ama basi? Mambo kwa imani ni rahisi. Ama namna gani jameni?
Tumsifu Yesu. Mimi nilikuwa nataka kuuliza hivyo, ameuliza, lakini naongeza kidogo. Sasa kwa mfano ndio nimekufa, wamenibeba wameenda. Hao watoto nao huwa wanachukua kwa nguvu, huyu bwana anabaki kitupu. Hapo napo sasa.
Mtu wa imani kama ni wa imani, mimi kama ni wa imani, kama wewe bwana si wa imani, si itabidi wafatize, si itabidi afanye vile wanataka ndio wasipokonywe. Tuko pamoja. Lakini kama ni wa imani, mimi nawaacha, nendeni, chukueni. Chukueni, mmeniondolea mzigo. Ndala mwingine alani. Watoto waende. Najua wakikua watatafuta baba yao. Nendeni munifugie na msiniitishe unga. Wakikua nitaona kamoja kamoja kanaingia. Nani bosi? Si ni mimi basi. Patia Yesu sadaka ya makofi.
Tumsifu Yesu. Swali langu kidogo liko kando, linahusu watumishi wa Mungu. Tunavyojua ni kwamba watumishi wa Mungu wanatakikana wapeane huduma wakati wowote ule. Sasa tuseme ni usiku wa manane kwa wale watumishi ambao wameoa na wameolewa. Usiku wa manane uko katikati ya kipute, nafikiri naeleweka. Kipute kinaendelea, kisha alafu unapokea simu kutoka kwa mshirika, anahitaji maombi. Sasa swali langu ni, itakubidi ukaoge mwanzo ama unaingia straight away katika maombi? Mbarikiwe.
Amesema swali lake kidogo liko mbali. Liko wapi? Liko mbali. Aliko mbali kweli. Sawa. Sawa. Nani anamjibu? Nani anataka kumjibu? Nani anataka kumjibu? Mpatie jaji amjibu.
Tumsifu Yesu, wateule wa Yesu. Sasa hiyo ni kazi rahisi, si ni connection kwa simu moja kwa moja? Basi mimi natumana maombi moja kwa moja na nafanya kazi.
Patia Yesu sadaka ya makofi. Maombi haijui umeoga ama hujaoga bwana. Maombi ni mao. Hey, my friend. Maombi haijui umevaa suruali ama shati. Ikija ni maombi ni mao. Panga maombi na maombi itafanya kazi kwa jina la Yesu. Acheni hii mambo ya sheria. Sheria. Unajua dini zina vituko sana. Dini hata utasikia mwingine anaambiwa kwa sababu yuko kwa siku zake haruhusiwi kwenda kanisani. Hey! Hizo siku ndio zinaomba. Ama hizo siku zangu ndizo zitapiga kofi? Ndio zitamsifu Yesu? Ama hamjasikia hii maneno? Yes. Hakuna kitu kama hiyo. Tunaongozwa na Roho. Na imani ndio iko kazi. Paulo anasema mkitaka kufuata mambo ya mwili mnataka kufa, lakini mkiafisha ya mwili katika roho mtaishi. Bas, short and clear. Next. Kaini, oh, haya binti hapa.
Tumsifu Yesu. Kwa mfano, nimepatana na kijana na nichukue uamuzi nimuombe Yesu anithibitishie ya kwamba huyo Kristo ni ndiye mume wako. Katika zile harakati kwa tunaendelea, mimi nimethibitisha kwa Yesu wangu kuwa huyo ndiye mume wangu. Lakini sasa baadaye nije nishtukie yuko na mke mwingine. Ni vipi?
Hey. Kwani Roho Mtakatifu huchanganyikiwa? Hawezi kuchanganyikiwa. Hawezi akakuoneshe huyu ndiye mume wako tena hana mke. Hiyo inawezekana kweli?
Haiwezekani. Haiwezekani. Cha msingi katika mambo yote, heshima. Waswahili husema heshima si utu. Nisiwe nimekufundisha uhuru huu katika imani na Roho Mtakatifu ukachukulia into granted, yaani ukaanza kukosea watu heshima. Heshima ni muhimu. Tunasema hapo si kwamba unatimiza sheria, lakini unaheshimu, unapeana heshima kwa walio mbele yako. Tuko pamoja? Heshima si utumwa. Kwa hivyo msifanye mambo ya kiholela holela, muolewe tu ovyo ovyo. Mzazi hana kikwazo, hana shida, lakini umwepe tu hivi hivi tu kienyeji. Hiyo ni kukosa heshima. Ni kukosa nini? Na kukosa heshima pia ni dhambi nyingi. Yeah. Mzazi ndio muhimu. Hata kama umekosa kunifahamisha mimi kama mchungaji, naweza chukulia rahisi, si shida, lakini mzazi ni muhimu. Amekulea, amekulisha, amekunyonyesha na hajakuonesha kikwazo. Lakini kuna wazazi kijego, lazima tuwafundishe hawa kwa jina la Yesu. Yeah. Wazazi kijego lazima wafundishwe. Mtoto anamwambia vizuri, nimepata msichana wa kuoa, nimepata mvulana wa kunioa. Oh, sijakula senti zako. Ulikuwa unataka kula nini? Kwani alikuwa aenda akarokote wapi ama achimbe pesa pa wapi akuletee ule ndio useme ah sawa nenda ukaolewe sasa? We, takufundisha wewe. Amekufuata mtoto kwa heshima na wewe mpatie heshima, msikilize vile anavyotaka, mpatie advice inayomfaa katika maisha yake ya imani. Katika maisha ya imani. Lakini si uanze kumkoroga, uanze kumchokoza, uanze kumwekea vikwazo, milima mpaka ashindwe ataanza wapi. Hapa kwa hii kanisa utakuta ameolewa na hakuna kitu tena, bado ni mshirika. Kwa dini huko fanyeni vile mnafanya, lakini kwa hii mzazi, nisikize vizuri mzazi, ukiwekea mtoto wako vikwazo, milima, vizuizi, ashindwe ataanza wapi akamalize wapi, mimi nitakuja nitampatia advice kwa mujibu wa lile andiko. Na nikimpa kwa mujibu wa andiko hili advice, utapata ameolewa na ameoa bila wewe na hakuna kitu. Maana ndoa haianzishwi na mzazi wala haianzishwi na pastor, inaanzishwa na ye basi. Kwa hivyo mtoto akikufanyia heshima na wewe muoneshe heshima, na huo ndio utakatifu na hiyo ndio imani. Muoneshe heshima, apitie mikakati vile inafaa, basi aende kwa amani. Lakini ukimuonesha unyonge, pengine asirudi kwangu. Lakini akija kwangu aniambie nimeoneshwa unyonge, nitamwambia ipo njia. Kwa Yesu kuna njia. Mambo yote yanawezekana kwa imani. Yeah. Hujatenda dhambi kwa uamuzi wako wa kuoa wala kuolewa mbele zake. Hakuna dhambi. Na kwa sababu hakuna dhambi, tunaenda kwa maandiko. Kuna watu wengi wamekosa kuolewa, wamezalia makwao kwa sababu ya vikwazo vya wazazi. Wengi wanaoa wakitupa mabibi kwa sababu ya vikwazo vya wazazi. Sasa hii ndio kazi tutafanya hapa kanisani? Kuna kitu kama hiyo. Kuna mwingine? Next. Judge.
Kuna kipindi kimoja kule kwenye dini wanasema ni kipindi cha uchumba, na wanasema ya kwamba kipindi cha uchumba ni kipindi cha kuchunguzana. Sasa na swali langu ni hivi, je, kwenye maandiko kuna hilo neno uchumba ama hii ni mambo wamejitungia tu?
Neno uchumba linaweza kuwa kwenye maandiko, ni kweli, lakini inamaanisha nini? Maana huenda ikawa haimaanishi vile dini inamaanisha.
Ati ni kipindi cha kuchunguza? Kipindi cha uchumba ni kipindi cha kufanya nini? Cha kuchunguzana. Unahitaji kumchunguza mwenzako kwa macho ama ni kwa roho? Siri iliyofichika ndani ya mwanadamu tumesoma, yeye awezaye kuitambua roho ya mwanadamu ni roho ya mwanadamu iliyo ndani yake hivyo hivyo. Tuko pamoja? Mariamu alikuwa mchumba wake Yusufu, ni kweli? Na mara ghafla akiwa na uchumba wake na Mariamu, Yusufu akapata kuona huyu mwanamke wa ashadungwa mimba bwana. Vipi? Nani aliingia katikati ya uchumba wake? Nani aliingia katikati ya uchumba wa Mariamu na Yusufu? Yesu au Roho Mtakatifu. Na akawa ameazimia kumwacha kwa siri, ama sivyo? Wewe unafikiri huyu alikuwa anataka kumwacha kwa siri? Alikuwa amelipa mahari? Na kama alikuwa amelipa, alikuwa amelipa nani? Maana yake hatukusikia tukiambiwa alikuwa ametoa mahari. Iko. Iko. Lakini akatokezewa kwa ndoto na akamwambia, usihofu kumchukua Maria, huyo ni mkeo, mimba aliyo nayo si ya lijombi, mimba aliye nayo ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na kile kitakachozaliwa wewe Yusufu utakiita jina lake Yesu. Yeye atawachunga watu wake kwa fimbo ya chuma, ndiye atakayekuwa mwokozi wa ulimwengu. Kastuka kwa ndoto. Vipi mambo haya? Okay. Si alimuoa? Si alizaa naye? Basi hiyo inamaanisha nini? Hata ukimuona na mimba kabla hujamchukua na unajua si yako, uliza Yesu. Usifanye spidi. Uliza ye. Uliza ye. Kwani ni wangapi wanaolewa wakiwa na watoto? Sasa hii mimba ndio kitu ya maajabu sana zaidi ya mtoto amezaliwa tayari. Hii mimba hata inaweza zaliwa wakufa, lakini mtoto aliyezaliwa tayari. Na wao uko mbio kuamua, si yangu hii, potelea mbali, mzinzi msherati. Umeambiwa na nani yeye ni mzinzi msherati? Umeomba kwanza? Umemuuliza Yesu kwanza? Wacha spidi, uliza, inaweza kuwa ni Roho Mtakatifu. Patia Yesu sadaka ya makofi. Uliza kwanza, usiamue kwa macho, uliza, uliza, uliza kwanza. Yesu anaweza kukuambia hiyo mimba ni ya mtu mwingine na huyu ndiye nimekupa, ni mke wako, umtunze na utaishi naye, mtatenganishwa na kifo. Huyu ni ya mtu mwingine, lakini huyu ndiye mkeo nimekupa wewe. Na ukikataa kutii vile, ukahangaika maisha yako kwa sababu ulimkwepa yule kwa sababu ya mimba. Kwani ulisikia mimba ni ugonjwa? Yeah? Yaani mimba ni sababu ya mwingine kumwacha mwingine. Inastahili iwe hivyo kweli? Kumwacha inastahili iwe sababu itokane na nani? Yesu muumba wako akikuonesha ya kwamba huyo akufai. Akufanye nini? Hakufai. Inaweza kuwa alikuwa kweli hajasimama, hata licha ya kuwa alikuwa yuko kanisani, lakini kwa sababu ya kumwoa wewe ikawa ndio sababu ya yeye kuwa na uhusiano mzuri na Yesu. Na unajua hayo Yesu anajua kabla. Unajua anajua. Na ni kwa nini asikwambie mchukue? Kwa sababu anataka hiyo roho ipate kupona. Kuna dhambi hapo? Kuna makosa hapo?
Au kuna makosa kuoa mtu aliye na mimba? Ni dhambi? Au aliye na mtoto au watoto ni dhambi? Mashauri yote yatokane na nini? Na Yesu. Mashauri yote yatoke katika Roho Mtakatifu. Fanya mambo kwa sababu umepewa mwelekeo, kwa sababu umepewa vile unastahili kufanya. Usiamue mambo katika hisia na fahamu za mwili, utakuja kupotea na utaangulia patupu na utaumia. Utaumia. Anaweza kuwa ana mimba na aliyemweka mimba amekufa, hajafunguliwa huyo, hayuko huru huyo. Sasa kuna dhambi gani? Leo kuna kisungumkuti kweli. Kaindi, unataka kuongeza? Haya, ongea.
Tumsifu Yesu Kristo. Ninalo jambo ambalo nataka kulizungumzia upande wa wasichana. Mimi wakati nilipokuwa Misri, kuna jambo ambalo lilinitendekea la ajabu ambalo nalipeana wazi kwa kanisa ili pengine kunaweza kuwa na mtu yoyote msichana anaweza kuwa ana huo udhaifu, lakini acha niongee ndio apate kufunguka. Nilipokuwa Misri nilikuwa ninafanya kazi mahali bakery hivi ya kufanya mikate. Kisha mimi mwenyewe nikapendwa na msichana. Sasa yule msichana aliponipenda na akawa serious. Sasa mimi nikawa nimeondokewa na bibi. Tumsifu Yesu Kristo. Huenda utashangaa, lakini huenda nataka kukuelezea ndio ni mwingine apate kufunguka. Unajua mimi huwa sina haya. Sasa alipokuwa nimeondokewa, sasa huyu akaniambia amenipenda. Nikamwambia basi ni sawa. Na alipokuwa amenipenda nikachukua hatua ya kukaa naye. Kakaa miaka, na alikuwa na shida, lakini ile shida ikaja ikaisha na tukaendelea na maisha. Ikafikia mahali wale wazazi wakaleta mchezo, tukatengana. Wakati nilikuwa Misri, na kupatia hii picha kamili. Sasa walipotutenganisha, mimi nikaoa mwingine ambaye atakuwa ni hesabu ya tatu. Na huyu aliyenipenda hajaniambia hanitaki. Mimi nikapenda mwingine, nikaoa, kakaa naye. Sasa wakati nilipokutana na hii imani, nikauliza Yesu, maana kuna wa kwanza, kuna wa pili na kuna wa tatu, na wote wako hai, na kila mmoja ana mtoto wangu. Sasa nikamwambia Yesu, sasa hapa kimeumana, kwa sababu yule alienda kuzalia kwao hatukukosana, yule wa kwanza naye ni wazazi wake hatukukosana, huyu wa tatu naye ni wazazi wake hatukukosana, huyu mwingine naye ni wazazi wake hatukukosana. Kwa hivyo wote tuko na amani, lakini wazazi ndio kikwazo. Sasa nilipomuuliza Yesu, sasa katika hawa ambao niliwapata, ambaye ulimthibitisha katika hii safari ya imani, kwa sababu sasa nimefika njia panda, nataka unitolee njia. Sasa ndio akaniletea yule ambaye alinipenda, yule msichana. Aliponiletea, mwanzo alianza kutumana kwa mtu mwingine, kwa Make Fred. Mimi nikadharau.
Akatumana tena kwa mwingine, kwa bibi ya Kitengela, nikadharau huyo huyo aliyenipenda. Sasa nikasema acha niulize mwenyewe tena. Nilipouliza akajibiwa mama mwingine wa Milano. Sasa wakati alipokuwa amekuja kutoka kwao, kwa sababu mimi nilitazamia nitaletewa kwa ndoto, lakini Yesu akamleta waziwazi. Sasa nilipokuwa nimeenda kule Milano kuangalia wale watoto, yule mama akasema, mimi nimepata ndoto kwamba ulikuwa umekuja na bibi na ndiye mamake hao watoto. Ni huyu, maana nimeona mfano kama wa huyu. Na ni huyu ndiye mamake hao watoto. Sasa akanishangaza. Akamwambia, huyu ndiye mamake watoto. Basi Yesu ameniambia kwamba huyu ndiye mke wako. Huku nimeuliza lakini amejibu mwingine. Kwa kwenye hao watoto ndo ameenda kujibu huko huyo Yesu. Ndio kikiumana huku nikifika kule niambiwe ule ukweli. Sasa nasema hivi, kupitia mambo yale nikajifunza ya kwamba ni zawadi Yesu alinipatia. Mimi nilipewa kama zawadi, kwa sababu ukiangalia kufikia ule ujana napata ya kwamba ni mwanaume apende msichana, lakini pia mwanamke pia ana uhuru wa kupenda mvulana wakati amefika. Tumsifu Yesu. Kwa hivyo nikaona ya kwamba vile Yesu alithibitisha, kwa hivyo na mimi pia nikawa nimependa kukaa naye, isipokuwa ni hali za kifamilia. Na nikaona mkono wa Yesu ukiwa pamoja nasi, na mpaka sasa amemleta. Tuko naye mahali hapa, naye amemwamini Yesu. Nilipomwambia kwamba mimi nimeamini Yesu na pia na wewe ningependa ufuate njia hii ili upate uzima wa milele, akasema mimi niko tayari, tuenende pamoja nawe, maana nimekupenda zaidi ya vile unavyofikiria. Na nikamchukua na tuko katika safari hii ya imani. Kwa hivyo kuna watu ninaona ya kwamba wana ule ubaguzi ya kwamba wanahitaji wenye pesa na wale ambao hawana pesa wanawatenga. Lakini una uhuru wewe msichana na wewe mvulana ya kwamba ukifikisha age na ukiona, kwa sababu yeye aliona na akaona ni sahihi tuishi sote, na mpaka leo, japo shetani alivuruga, lakini wakati Yesu aliponisimamisha akaidhihirisha kwamba ndoa ilikuwa ni hiyo. Na mbarikiwe.
Patia Yesu sadaka ya makofi. Nafikiri kufikia pale watu wameshiba. Wameshiba neno hili. Na matumaini yangu ya kwamba watu wameelewa. Tuko pamoja. Tuko pamoja. Kwa hivyo inakuwa namna hiyo. Kwa hivyo unapoona mtu akioa, akiolewa, wacha kuona uchungu kwa sababu ameolewa ama ameoa. Kuna watu wana hiyo tabia. Hata baadhi yenu ninajua walikuwa na shida. Ni kana kwamba wameniwekea sheria nisioe. Wanaongea mbaya. Unashindwa, huyu mke nikioa ni wako au ni wangu? Hapo unajibu. Ama sivyo jameni? Kwa hivyo lazima tuokolewe vizuri. Lazima upendo utawale. Upendo usipotawala katika mioyo yetu hatuwezi kumuona Yesu. Wacha kuona mwenzako kuwa ni adui. Ona mwenzako kuwa ni bora kukuliko wewe mwenyewe. Tuko pamoja? Ukiwa na upendo, unajua aliye na upendo wa Kristo ndani yake, yani huona mambo yote ni sawa tu. Ni nini? Ni sawa tu, maadamu yanatendeka katika haki na utakatifu. Yakipata kibali kwa Yesu, ni nani mwingine wa kuyapinga? Basi hilo ndilo jambo la maana. Tusimame kwa miguu yetu.
Kitu kimoja tu, Yesu mahali alipo mambo yote ni nini? Tafuta siku zote kukaa mahali Yesu yupo, hivyo tu peke yake utayapata mambo yote yako sawa. Tuna sababu ya kumwambia Yesu atusamehe makosa na dhambi tulizoshirikishwa kupitia kwa mahari, mila, atuondolee na avunje hayo maagano kwa nguvu za damu yake, na sisi atuweke huru na tuwe watu huru, tusonge mbele na Yesu, tuhesabiwe haki bure, tuhesabiwe haki ya Yesu. Wakati wa kumwomba yeye ili akuhesabie haki na akuondolee ile laana iliyowekwa juu yako kwa sababu ya itikadi na mila za mahari za makwetu na kabila za kwetu. Yesu mahali alipo mambo wa sawa.
Yesu mahali alipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali alipo mambo wa sawa.
Yesu mahali alipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali ulipo mambo wa sawa.
Yesu mahali alipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali ulipo mambo wa sawa.
Yesu mahali alipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali ulipo mambo wa sawa.
Yesu mahali alipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali ulipo mambo wa sawa.
Yesu mahali alipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali ulipo mambo wa sawa.
Yesu mahali alipo
Yesu mahali alipo mambo wa sawa.
Yesu mahali alipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali ulipo mambo wa sawa.
Yesu mahali alipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali ulipo mambo wa sawa.
Yesu mahali alipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali
Yesu mahali alipo mambo huwa sawa.
Yesu mahali
Yesu mahali alipo mambo
Yesu mahali
sawa.
Yesu mahali
Yesu mahali alipo mambo
Tuweke yeye atutakase na kutusamehe. Tuliingizwa katika makosa, tuliwekwa chini ya sheria, tukafanya Yeye anatosha, yeye ni tegemeo. Mwite kwa bidii, mwambie Yesu nisamehe. Kwa nikipiwa mahari siku ile ambayo nilikuwa naolewa, angalia Yesu yaliyofanyika, angalia itikadi iliyofanywa, angalia mila iliyofanywa siku hiyo. Kumbe imenifunga mahali, kumbe imelia itikadi iliyofanywa, angalia mila iliyofanywa siku hiyo, kumbe imenifunga mahali, kumbe imefunga maisha yangu, kumbe imekuwa kikwazo, kumbe imeniweka dhambini, kumbe imenishikilia mahali. Leo ninatubu Yesu, unisamehe. Leo ninatubu Yesu, unisamehe. Ukate maagano hayo na maisha yangu, ukate maagano hayo na kizazi changu, ukate maagano hayo na maisha yangu na nyumba yangu, ikapate kupona katika jina la Yesu. Mwite Yesu, mwambie Yesu atengeneze. Kulikuharibiwa na mila, kulikuharibiwa na mahari, kulikuharibiwa na ndoa, kulikuharibiwa na kuolewa. Mwambie Yesu atengeneze. Yesu tusaidie, tusaidie Yesu, tusaidie Yesu. Wewe ni mwaminifu, wewe ni kimbilio. Tusaidie Yesu, maana wewe ulipo mambo huwa sawa. Sema na maisha yetu ili akapate kupona. Sema na maisha yetu, sema kwa ndoa zetu, sema Yesu ili tupone. Sema kitu juu ya mahari yaliyofanywa juu ya ndoa zetu ili tukapone. Yesu tusaidie. Wewe ni mwaminifu, wewe ni tegemeo, wewe ni kimbilio.